Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna salamu hapo imesema, hapo vipi? Chanjo tutatoboa? Tuko vizuri eh? Basi kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu na shirika la MDH, kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupatia fadhili hii ya sisi kuweza kukutana hapa tukiwa wenye afya njema. Natambua kwamba tukiwa hapa kuna wenzetu ambao hatunao, aidha wamelazwa au wamepoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa huu wa uviko 19 ambao tunauzungumzia hapa. Lakini Mungu ameweza kutulinda na kutupatia afya njema mpaka leo, na sisi kama viongozi hatuna budi kwanza kumshukuru, lakini pili kujua kwamba basi ana kusudio lake kuendelea kutuweka hapa. Na basi ndugu mgeni rasmi, na ningependa kuwakumbusha tu wote kwamba kwa mtu yoyote ambaye anakumbana na virusi vya uviko 19 yuko hatarini. Wote sisi hapa tuko hatarini. Kama hivi virusi viko ndani ya jamii yetu, hakuna ambaye yuko salama. Na hivyo basi kuulinda mkoa wetu, tunatambua kwamba wale watu ambao wana umri mkubwa, wana magonjwa nyemelezi kama magonjwa ya kifua kikuu, kisukari, shinikizo la damu na mengineyo, wanakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa mbaya zaidi pale wanapoambukizwa hivi virusi vya korona. Lakini tafiti sasa zimeonyesha hata kuna baadhi ambao hawana haya magonjwa nyemelezi, lakini uzito umekuwa mkubwa au wamekuwa labda na tafrani fulani ya kiafya, basi nao wako hatarini kuweza kupata either kifo au ugonjwa tunaita severe disease, yani kupata ugonjwa hatari, yani kupata maambukizi alafu kudevelop ugonjwa ambao either utapelekea kulazwa au kufariki. Kwa hiyo jinsi pekee ambayo kisayansi imeonyesha kwamba inafaa kujikinga na kukinga jamii yetu ni kuchanja. Sasa kuchanja kumekuja na sura mbili. Kuna kuchanja kwa ajili ya kujikinga wewe mwenyewe, lakini kuna kuchanja kwa ajili ya kukinga jamii. Na sisi kama wana Dar es Salaam, afya ya jamii, sayansi ya afya ya jamii imeonyesha kwamba kama tukiweza kuchanja watu wengi, majority wakiwa wamechanja, basi inatoa protection ya jamii nzima. Kwamba inawezekana tusiweze kuchanja 100%, lakini watu 7 kati ya 10 wakiwa wamechanja, tunakizoofisha hicho kirusi kufikia kiwango ambacho hakiwezi kuwa na hatari ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo kutokana na hilo, shirika letu la MDH la Management and Development for Health kushirikiana na wafadhili wetu tumeweza kuungana mkono na timu ya afya ya mkoa pamoja na timu za afya za halmashauri kuweza kuja na afua ambazo zitaweza kusaidia kuharakisha kasi ya kupata chanjo au ya kuweza kutoa chanjo mkoani kwetu. Lengo ni kupata Dar es Salaam iliyo salama, isiyo na tishio la uviko 19. Na hili jamani, si linawezekana? Sasa nyie ndio wenye watu, na hawa watu hamwezi kuwa nao kama hawalindwi. Na ni vizuri tufahamu kwamba kufikia leo hii tayari tunaanza kupata uthibitisho. Mwanzoni yalianza maneno mengi. Tuna watu wengi ambao wamechanja, nikiwemo mimi kwa muda mrefu, na bado sijabadilika kuwa zombi. Jamani, naonekana kama kuna dalili ya kuwa zombi jamani. Tuna kina mama ambao wamechanja na leo hii wamepata mimba, wengine walichanja wakiwa wajawazito na wamejifungua salama. Si ndio jamani? Kwa hiyo ushahidi wa muda, yale maneno yaliyokuwa yanasemwa mwanzoni, sasa hivi tayari tumeanza kupata ushahidi. Nyie wote hapa mmechanja. Kuna watu walikuwa wanasema ukichanja kama we ni mwanamme basi mambo fulani hayakai vizuri. Lakini naamini wote hapa ni mashahidi kwamba hakuna aliyekuja, mimi ni daktari, hakuna aliyekuja kwangu kulalamika kusema kwamba vitu fulani havifanyi kazi. Mambo si yako vizuri jamani? Kwa hiyo zile taharuki zote ambazo watu walikuwa wanazitumia kusema kwamba hii chanjo sio salama, tayari tuna ushahidi wa kutosha kwamba hii chanjo ni salama. Na kwa nini sasa hivi tunajaribu kusisitiza kwamba tulio wengi tuchanje? Ni kwa sababu tunataka tuvunje mnyororo wa maambukizi.
Tunajua kwa mfano mashuleni watoto wetu uwezekano wa wao kupata ugonjwa mbaya ni mdogo sana, lakini wao ni wasambazaji wazuri. Anaweza akaenda shuleni akachukua kwa mtoto aliyetoa kwenye familia hii, watoto 10, 20 wakachukua pale wakapeleka kwenye familia zao. Uwezekano kwamba kwenye familia moja kati ya wale watoto 20 kuna mzee ambaye ana magonjwa nyemelezi ni mkubwa, mmoja akaupata, tukapoteza mzee wetu hapa Dar es Salaam. Kwa lengo tunalofanya sasa hivi, hata kama mimi ni kijana naweza nikaona kwamba mimi mbona kama vile niko fiti na chanja, sio tu kwa sababu yangu, lakini kwa sababu nina mama yangu, nina bibi yangu ambaye mimi nina uwezo wa kuuchukua nikampa yeye akafariki. Na hatutaki sisi tuwe vyanzo vya vifo au magonjwa ambayo tunaweza kuyazuia. Kwa mimi naamini tukishirikiana kwa pamoja tukaweza kuhakikisha kwamba tumefikia coverage ya 70% kwenye mkoa wetu, basi tutakuwa na Dar es Salaam iliyo salama na ambayo itaondokana na hili tishio la ugonjwa wa uviko. Sasa MDH naamini kwa walio wengi wenu sio mgeni. MDH ni shirika la watu wa Dar, ni taasisi yenu. MDH ndio wadau wakubwa kwenye kusapoti huduma za WAVIU. Naamini kwa wale ambao aidha mmeshawahi kutumia hizi huduma au mmeona kwenye mitaa yenu, mmeshaona wafanyakazi wetu wa MDH wakishirikiana kwa karibu sana na wafanyakazi wa halmashauri zetu kuhakikisha kwamba huduma za WAVIU zinawafikia popote. Na sasa hivi hadi kwenye jamii, naamini walio wengi mmeshaona wanazunguka kutafuta watu, kuangalia watu gani wana maambukizi, wahakikishe wamepewa dawa haraka. Kwa hiyo MDH tunapozungumzia Dar es Salaam, sisi ni sehemu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuwezi kukaa pembeni wakati jamii yetu iko kwenye hatari ya magonjwa kama haya. Kwa hiyo sisi tunaona hichi tunachokifanya sio kwamba tunasaidia, ni sehemu ya uwajibikaji wetu kama shirika la watu wa Dar es Salaam.
Leo tuko hapa kwa kazi moja, na tutambue kwamba tumeacha shughuli zetu na majukumu yetu. Najua wenye viti mnazo kazi kubwa mnazifanya za kuhudumia wananchi wetu katika mitaa yetu na katika wilaya zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam. Na ikumbukwe kwamba saa hizi tuko kwenye zoezi la anwani za makazi na nyinyi ndio machampion. Lakini tumesema kwamba pamoja na kazi hiyo nzuri na kubwa mnayoifanya kwenye mitaa yenu, tunayo kazi nyingine kubwa ambayo sote sisi kama viongozi na watu ambao tunategemewa na jamii ni lazima tukutane hapa tukumbushane kama ambavyo tumekuwa tukifanya vizuri kwenye mazoezi yote ambayo yamepita, na sisi wakuu wa wilaya pamoja na mkuu wetu wa mkoa, lakini viongozi wote tunawaamini, tunawategemea na tunajua katika kazi yoyote ile kama unataka kufanikiwa ni wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji wao. Sasa tumesema ugonjwa wa uviko 19 tunajua wote madhara yake, lakini tahadhari zote ambazo zilitolewa na wataalamu wetu wa afya wote tunazifahamu, na hapa wameeleza wataalamu, na mimi sina haja ya kuzirudia hizo. Kuvaa barakoa, msongamano, kutumia nini sanitizer, na kunawa mikono kwa maji tiririka. Haya yote tumefundishwa na kukumbushwa mara kwa mara. Lakini napenda niwaambie kwamba kama ambavyo amesema katibu tawala msaidizi au mganga mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunalo lengo ambalo tumejiwekea kama mkoa na kama nchi, ni kwamba ili tuwe salama, ili wewe na mtu anayekuzunguka au watu wanaokuzunguka wawe salama, ni lazima tuchanje kwa zaidi ya 70%. Lakini mpaka sasa tunavyoongea, uchanjaji hatujafikia hata nusu. Na sisi Dar es Salaam ni lazima tukubali na tukumbushane pia kwamba mkoa wetu ni mkoa wa kibiashara. Ni mkoa ambao unapokea watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wakija hapa kwa shughuli mbalimbali.
Kwa hiyo mwingiliano wa watu wa jamii tofauti tofauti ni mkubwa sana kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ili tujilinde na ugonjwa huu wa uviko 19 ni lazima tuchanje. Na mimi niwapongeze wenye viti ambao mmeshachanja, kwa sababu ili kazi iweze kufanyika vizuri, wewe unayesimamia na kuhamasisha zoezi ni lazima kwanza uwe mfano mwema. Na sisi hatuna shaka na nyinyi, tunafanya kazi na nyinyi, tunawajua na tunathamini sana michango mbalimbali mnayoifanya ya usimamizi wa shughuli mbalimbali za serikali, ziwe za maendeleo, ziwe za ilani, ziwe za uhamasishaji wa shughuli zingine za maendeleo, mnazifanya vizuri sana. Naamini hata hili la uviko 19 tukitoka hapa tutalifanya vizuri sana. Chanjo kwa sasa wote tunatambua. Mwanzo wakati inaingia kulikuwa na makundi mbalimbali kama alivyosema mkurugenzi wetu wa MDH. Mpaka sasa hatujashuhudia mazombi. Lakini kikubwa ambacho tunakiona ni kwamba wale ambao wamechanja wanakuwa ni salama zaidi. Na mimi naomba niwaambie, kwa sababu waganga wakuu wetu wako hapa wa halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam, lakini na madaktari wetu wengine, timu za uendeshaji za wilaya na mikoa, bado tunao wagonjwa mahospitalini. Na kwa wagonjwa wanaokuwa hospitalini walio wengi zaidi ya 98% wanavyoulizwa nakuta hajachanja. Sasa hatutaki, kwa sababu sisi kama viongozi, moja ya jukumu letu ni kuhakikisha tunawaeleza wananchi walinde afya zao. Wakiwa salama watafanya shughuli za uzalishaji. Mtu akilala shughuli za uzalishaji zinasimama, na hata uchumi wetu kwa namna moja au nyingine utakuwa umeathirika. Na sisi kama viongozi hatupendi. Rais wetu ndio maana amefanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata chanjo za kutosha na za kila aina ili mwananchi aweze kuchanja bila kuwa na kikwazo chochote. Usalama wa chanjo si questionable tena. Kwa nitumie nafasi hii wenye viti wetu, sisi na mkuu wa mkoa alikuwa amenieleza leo kwamba hao ni watu wangu. Mimi mkoa wa Dar es Salaam nina watu, waambie wenye viti ninawategemea na waamini, lakini nyinyi mna watu wengi zaidi kule chini. Yeye ana watu, maana yake wanaanzia kwenu, lakini nyinyi mkishuka kule chini mna watu wengi zaidi.